Refresh.
Issue ni kuwa East Africa yote kote kote hakuna mcheshi ambaye atawahi hata siku moja kumfikia Eric Omondi, hata tupe miaka 100. Na kwa maana Eric Omondi ndio rais wa wacheshi Afrika. Eric Omondi, wacha nijipige kwenye, tunaita kwa Kiingereza nijitap on the back, ndio aliyeanzisha stand up comedy Tanzania. Sasa mwambie Baba Levo, yeye si mcheshi, yeye tunamchekelea. Kuna tofauti. Sasa alikuwa na stand up, alifanya show ama ilikuwa ni mbwembwe?
Nahisi alifanya.
Aachane nayo kabisa.
Kwa nini?
Achana kabisa, ataache kache. Si anaimba pia?
Anaimba, anatangaza, si unajua tena.
Ucheshi sio rahisi.
Aliongea akasema bana, mimi simkubali kabisa Eric Omondi. Na unakumbuka siku ile ulikuja, ilikuwa hivi, unajua kile kipindi ulienda anaendo ana host pale, akasema hata siku hiyo hakutaka kabisa kuja yeye kwa sababu anasema wewe ni msaliti.
Oh, ile ilikuwa show yake. Mbona
Msaliti kwa sababu kuna ile
ile show ilikuwa hosti akabanduka,
ana yuko pale jana na leo alitoka alisema sitaki kabisa kukutana na huyu mtu.
akabaki na anaitwa nani? Oscar ama anaitwa nani? Sasa Baba Levo anaogopa rais, asiogope. Ndugu, umepaniki, umepaniki brother, umepaniki. Usipaniki.
Ndio maana akasema kuna kitu labda mmekoseana au vipi? Sababu kama mmekutana kwenye event tofauti tofauti, kwa nini hivi? Yaani mpaka anakukimbia kwenye kipindi.
Story ni tukiwa pale kuna demu yeye anampenda, anamlike basi. Basi yule demu ananilike. Shaelewa hiyo.
Kwa alifanikiwa kuondoka naye ni nani sasa?
Mimi ule demu simlike, ila Baba Levo anamlike, ila ule demu ananilike.
Ndo chanzo.
Ndio chanzo pale.
Okay, sasa hapo nimeelewa kwa sababu ameongea mengi, akasema hata Wakenya wanakuchukia.
Unajua hata ukiangalia kwenye followers, who is the most followed in Kenya? Ha?
Itakuwa Tanzania.
Kenya who is the most followed?
Okay.
Itakuwa mimi. Sasa kwa kisasa 2025 au 2024 in this generation, mapenzi unfortunately ama fortunately, utajua kwa wale wanakufollow. Hata Yesu alikuwa na wale wanamfollow. Sasa kule Kenya I'm the most followed. Hiyo tu utaelewa mwenyewe inamaanisha nini. Maana mapenzi yale. Mapenzi yale. Wamemfuata Eric maana wanampenda. Ya ushaelewa. Ila Baba Levo namwambia hawachane na ucheshi. Alafu pia mimi ndio rais wa ucheshi. Naweza mban. Naweza kwenda pale nitoe order, ban him asifanye comedy bila permit kutoka kwangu. Lazima nimwandikie barua.
Noma sana.
Baba Levo. Baba Levo simuelewi manake hiyo siku nikaambiwa kama utani, tulikuwa tumeketi hapa. Hata Baba Levo kabanduka wakati naingia. Ila asipaniki. Asipaniki, nitafute tuketi nimwelekeze jinsi ya kufanya comedy kama anataka kuungana nasi. Mimi nikitaka kuimba, Baba Levo anafanya nini? Ndio presenter, sivyo?
Ana present, anaimba pia ndo kama hivyo.
Ndio ameanza tu hivyo.
Na si unaona show zake zinavyoenda.
Lakini ndio ameanza mwakani kisha Disemba. Ucheshi. Anitafute nimwelekeze kwa utaratibu kama mzazi, kama baba. Nimwambie mwanangu, ukipanda stagini, stage presence, punchline, introduction, venye unaileta joke, alafu una introduce, alafu unaigonga, how you live, hizo vitu kama hizo. Manake nimefanya miaka mingi, mimi naweza msaidia. So ukimwona mwambie Eric anasema mtafute. Come to the school of Eric Omondi.
Hapo anaona hapo Baba Levo.
Anaona mwanangu njoo shuleni, njoo kwa mwalimu, njoo kwa baba, njoo kwa mzazi, njoo kwa rais.
Ujumbe huo kwa Baba Levo jamani.
Baba Levo njoo kwa mzazi. Baba huyo hapa, rais hapa. Njoo shule.
Akapate mafunzo au sio?
Mafunzo ya itachukua long, 1 year nimpe certificate.
Malalamiko ya watu wengi wanasema kwamba hawa stand up comedians hawachekeshi Mchaga.
Of course sio wote, tusiwa group wote, wapo ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi, they are doing good. Mfano mimi siye kwenda kwenye show ya mtu kama Leonardo alafu nisicheke, si umeelewa eh?
Anafanya vizuri. Sijai kwenda kwenye show ya mtu kama Ndaro alafu nisicheke.
Ndaro, Leonardo wakali.
Si umeelewa? Anafanya vizuri. Kwa hiyo kuna baadhi tu ambao wakati wanaanza waliweka effort kubwa, lakini as the days goes on ni kama vile ule uwezo
Lakini usikuwa unasema hapa TX Dula toka amenunua gari hachekeshi tena.
unapungua. Sasa nadhani wajitafakari. Mimi ndo nimesema hivyo. Mimi ndo nimesema hivyo.
Au kwa sababu sisi tumesema 2025 tunasema ya kweli Mchaga.
Mimi ndo nimesema hivyo.
TX Dula mwingine nani umesema nao pia hawachekeshi.
Mimi ndo nimesema hivyo jamani. No, no. Usimjaji mtu kwa show moja, kwa sababu ulichokisema ni kwamba ulienda kwenye show ya wana and haukuenjoy content za Dula on stage.
Okay.
Si umeelewa? Kwa hiyo usimjaji mtu kwa show moja, Kaila Medi.
Okay.
Nadhani labda kuna wakati mwingine vitu vinatokea. Si umeelewa?
Okay.
Kuna wakati mwingine unaweza kuwa umejipanga alafu nafika on stage ghafla material anapotea. Mambo ni mengi nayo hapo.
Kwa hiyo unasema kwamba TX Dula material yalipotea.
2025. Sijui kwa sababu sikuwepo kwenye show, wewe ndio ulikuwepo, ndio umesema.
Mimi sikuwepo.
Wewe ulikuwepo kwenye show, unakataa tena jamani hapa.
Wacha leo wacha niongelelee safari yangu na Eric Omondi ni nani. Nimesema miaka 18. Ila ukimtizama Eric Omondi hadi wa leo ana behave kama upcoming. Manake wacheshi wengi wakipata hela kidogo wanajisahau. Manake unajua mtu akitaka kutoka, akitaka Kenya tunasema kuomoka, ana tamaa, anataka, anajituma, anafanya vitu sarakasi mingi, ila akishakuwa brand sasa anakuwa celebrity. Kama wewe ni mcheshi, kazi yako ni kuchekesha watu. Kuna tofauti ya mcheshi na mwanamuziki. Wacha Diamond akifanya interview, acha kuja kae hivi. Ushaelewa? Auseme fanye meno hivi. Ushaelewa? Afanye hivi. Unaona Diamond venye anafanya interview? Ushaelewa? Hajaifanya. Ushaona Diamond anafanya interview? Akifanya interview anakuanga yuko hivi. Ushaelewa? Juu ni star, ushaelewa? Ila mcheshi sio star. So mcheshi wewe ni warm. Wewe unafaa una relate na watu kibinadamu, sio kistar. So wengi wanapoteza ile kukua funny, manake wanakuwa celebrity. Yeah? Mimi nasemanga a comedian can be a celebrity, but a comedian should never be a star. Ufai unapita mashabiki ati no. Meno gold nini, look sitaki kupiga picha. Mwachie Alikiba, mwachie Diamond, Harmonize, mwachie Wizkid. Mcheshi, na hapo ndo wanapotea. Hata Kenya kuna wanaanza wakiwa funny, sivyo? Wakiwa wanachekesha alafu down. So kwa wale wacheshi wananisikia, stay grounded, stay connected. Don't be a star. You can be a celebrity, but usikuwe star. Usituwekee vijimeno meno.
Eric Omondi bwana leo ameamua kujipakulia minyama, kujipa maua yake kabla
Asubiri kupewa.
ya kusubiri kupewa maua na watu wengine. Anasema kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao waliunganisha Tanzania na Kenya kwenye swala zima la burudani, yani kuweka hapo daraja katikati Kenya and Tanzania.
Sioni hiyo. Sioni.
So nataka tu kuclarify that Eric Omondi ndio chanzo cha Tanzania. Eric Omondi ndio chanzo cha Tanzania na Kenya kuja pamoja. Miaka ngapi? 10. Eric Omondi is the connecting factor between Kenya and Tanzania in terms of entertainment. Mimi Diamond alileta Tanzania. So hiyo connection yangu na Diamond ndio ilifanya nikaingia Tanzania. So Eric Omondi ndio chanzo, sio gawanisho ya unity. He is the one who brings together. Ha? Mimi ndo nilimleta Tanasha huku.
Kumbe ndo ulitupatia wifi jamani.
Nani?
Hebu nipe.
Aha.
Ilikuwaje?
Mimi ndo nilimleta mimi ndo nilimconnect Diamond na Tanasha.
Hakuna mtu anasikia. Acha.
Ah, mimi simu namba nalitoa wapi?
Sasa ngoja kwanza
Namba ya simu nalitoa wapi?
acha.
Ah.
Kwa hiyo
Mimi nimeconnect. Kuna mtoto mmoja huyo anaitwa nani? Abdul, anaitwa nani? Abdul ni babake. Mtoto wa Tanasha anaitwa nani?
yule anaitwa nani Nasibu.
Nasibu Junior. Bila mimi hangekuwepo.
Acha bana.
Moja kati ya sababu ya Baba Levo kumuita Eric Omondi msaliti ni kuonekana kwamba ile kampeni alikuwa anaiendesha nchini Kenya kuambia ma DJs, wa producers na watu mbalimbali kwamba wadau wa muziki waache kuupiga muziki wa Kitanzania kwa asilimia kubwa, yani kwa ukubwa ule.
Sitaki kuamini sana kwamba yeye alikuwa anafanya kampeni muziki wa Tanzania usipigwe kule.
Alifanya hata on Instagram tuliona.
Yani Sio kwamba alikuwa anamaanisha kwamba muziki wa Tanzania usipigwe kule kabisa. Ni kitu ambacho hata sisi we can do it.
Mhm.
Kuwa na kuweka kukipa kitu priority, kitu cha kwako kwanza kukipa priority ili kiende, alafu uwape watu wengine pia priority.
Mm. Mhm. Mm.
Ndio kitu ambacho Nigeria wameweza kuwin.
Mm.
Wameupa sana priority mziki wao kuliko mziki wa watu wengine.
Mm.
Ndio maana kila siku tunalalamika, oh, wa Nigeria binafsi, wa Nigeria binafsi, na ndio maana mziki wao unaondoka kwa sababu wameupa sana priority kwenye nchi yao.
Mm. Okay.
Ukipata nafasi ya ngoma yako kupigwa Nigeria, yani it's like, yani ikaenda,
Mm. Mm. Ikaenda. Umeona deserve.
umenielewa? Mtu kama Jaiva unaona kabisa bana.
Okay. Mm. Sasa mimi nachodhani ambacho Wakenya wangekifanya, sorry nimekukatisha, wao wangejizatiti kuhakikisha kwamba wana muziki mzuri, kwa sababu leo hii unawaambia ma DJs wasipige Kamata, wasipige Iyaya, wasipige Komasava, alafu nyinyi ngoma zenu ndo zile zile.
Kwa hiyo Sio asipige.
Si unataka kwa asilimia zile, ina maana iko hivi, kama kwenye top 10 mlikuwa mna Mtanzania anaingia mpaka namba 5, ina maana labda mpunguze, labda kule za kwenu ndo mziweke sana, au labda kwa ma DJs wazipige sana za kwao kuliko za kwetu.
Ukisema asipige. Of course ili uende, kwa sababu Kenya walikuwa wanafanya vizuri kwenye mziki, lakini siku hizi wamedrop.
Wakadrop.
Kutoka Nyerere International Airport hadi Wasafi nimechukua 1 hour 30 ama 40 minutes. Nilikuwa na radio pale. Ngoma zote zimecheza za kibongo. Ushaelewa? Ngoma Kenya ni moja tu ya BN. Nimesikia Zuchu, nimesikia Diamond, nimesikia Harmonize, nimesikia Mario. Ila ukija Kenya ni the same thing. Ukitoka airport ya Kenya ya Nairobi hadi uende, utasikia Burna Boy, utasikia Wizkid, utamsikia Diamond, utamsikia Zuchu, utamsikia Harmonize, utamsikia Awilo Longomba, utamsikia Koffi Olomide. Ila ukienda kufika tu, pengine ukiwa na bahati utasikia Sauti Sol. Ushanielewa? Hata nyumbani
Na hata na huko nyumbani nasikia kwanza na mziki wa gospel ndo uko juu sana.
ulikufa haipo.
Gospel pia. Pia.
Haipa gospel haipo, hata tuongelelee siku hizi. Gospel ilikuwa siku za groove. Muziki wa Kenya haipo. Haipo. Malipo haipo. So tunajaribu kuiamsha.
Okay, so.
So nataka Watanzania wanielewe. Sipigi mziki wa Bongo, napigania mziki wa Kenya. Kuna tofauti, kuna very thin line. I'm not fighting Bongo music, I'm fighting for Kenyan music. Manake vijana wengi wanaingia usanii. Mimi my daughter, a very big chance atakuwa msanii. Vijana wengi wanaingia katika mihadarati, uwizi, manake muziki haulipi. We need to support Kenyan music. Wako hali mahututi, wako kitandani, wako kifoni, kidogo kaburini. Unaelewa? Ila lazima muelewe message yangu. Nasema kwamba let us play 75% KE. Bongo mpo sawa. Bongo saizi Africa muko number 1. 2 years ago ilikuwa ni akina Burna Boy. Usidanganyike. Saizi Bongo iko hapa, inapita Afrobeat ama wako pamoja ama imepita. Mimi kama Eric nataka munielewe leo. Mziki wa Kitanzania iko juu sana ikilinganishwa na mziki wa Kenya. Mziki ya Kenya ilikuwa juu kitambo 99, 98, 2000, 2001. Ila kwa sasa mziki ya Kenya ilikufa na mziki wa Bongo iko juu. Sasa mtu mgonjwa, mtu ameumia, amejeuriwa, ako chini, anakufa, lazima tumtunze, tumwekee dawa, tumpeleke hospitali, aongezwe maji, damu. Sasa mimi I'm not stopping Bongo music. Bongo music is strong. We need to help Kenyan music to come back. Mbona kama nyinyi ndugu zetu msikubaliana na Eric Omondi muniunge kwa hiyo mjadala ambao unasema let's play for 75% Kenyan, ndio ndugu zetu pia wapate kidogo kipato. Diamond analipwa mamilioni, Wakenya wanalipwa nini? Ushaelewa? Ni lini wataamka wafike level ya Diamond na Burna Boy kama tuwasapoti? Sasa nikaenda bungeni nikasema lazimisha radio stesheni na TV stesheni wote wacheze 75%. Nimetoka airport hadi Wasafi 1 hour 30 minutes. Hafup, Tunafanya huko Kenya ngoma za kibongo. Bien imechezwa mara moja. Ushaelewa? 1 hour 30 minutes. Nimesikia Marioo, nimesikia Harmonize mara mingi, nimesikia Diamond, nimesikia alafu nikasikia nini tatu. Hii mnahitaji hii ya hivi. Ama piano za Kisauzi.
By the way, hongera sana, unafanya poa sana kwenye jamii, watu wanakusapoti, unasapoti jamii pia. Hii ilikuwaje?
Ilikuwa kwamba niliona nimekuwa kwenye game miaka kwa 18 sasa. Ila nilihisia kwamba sijai fanyia jamii chochote. Ila nilikuwa nachukua tu. Njooni show yangu, sijui nafanya matangazo, ni kuchukua hela tu. Ila ikafika muda nikaona hata nami pia nianze, muda umefika nianze kupeana kwa jamii, ushaelewa. So hiyo ilikuwa last year. Ndio nikasema acha nifanye, Mungu amenipa ile nguvu ya kuifanya, amenipa wafuasi wa kutosha. Na ukitizama pale, kusema kweli si hela yangu, ushaelewa. Siwezi danganya ni hela yangu, ni hela ya wa Kenya wanamtumia yule mwenzao kumsaidia kwa ile shida ama matatizo anayo.
Okay, tunaona ruti nyingi sana huku kwetu Bongo nini. Kuna project yoyote ambayo unataka na sisi kutufanyia maybe?
Amke tu.
Kutusaidia kama unavyosaidia Wakenya, si?
Oh, kama sisi kwa sisi iende international.
Yeah.
Nishakuelewa. Ila Kenya tumetia mzizi. Sasa hata kwenye comment section pale Watanzania wanani, mimi Mtanzania, wanaona pale kwenye comment section wanasema hata nasi ebu extend pale, shale pita border njoo Tanzania pia, maanake 40% mashabiki wangu wa Tanzania. Ukienda pale utapata 60 something, 60, is it 63% Nairobi, then utapata almost 30 something ni Dar. So pia naweza kuja huku, ni tunafungua ofisi kule Kenya, tufungue moja Dar es Salaam. Maanake mtindo ni ule tu, ni kuweka namba mwenzetu anatumiwa hela anasaidika.
Okay, kwa hiyo sasa hivi ni kwamba umeachana na comedy, umeweka pembeni kidogo kwa sababu tunaona mashabiki wengi by the way wamekujua kupitia comedy. By the way hata mimi nimekujua kupitia hivyo na ni shabiki yako mkubwa sana. Sasa mashabiki wako huoni kama kuna kitu fulani wanakosa hivi au?
Amna comedy miaka 18, dodo la haula, 18 years, 1 2 3 4 5 6 hadi 18 nikiwachekesha. Sasa tunaweka pembeni kidogo. Umesema vizuri sana. Haijaenda ila iko pembeni kidogo tu. Manake sasa tushamjua Eric mchekeshaji, ametuchekesha miaka nenda miaka rejea. Ila swali ni yeye naye ni nini ingine anaweza fanya ama kutuletea ama kutufanyia apart from comedy. Manake maisha ni hivyo. Wewe unaweza kuwa ni mtangazaji wa habari, bado wewe ni model, bado wewe uko kwenye billboard, bado wewe ni mke ama girlfriend. Bado sasa isije ikaboa. Isije ikaboa. So Eric Omondi ni activist, anafanya charity, anachekesha. Ushaona? Mara ya kwanza kuwa na stand up comedy ilikuwa hapa kwenye ocean hivi. Nilikuwa na anaitwa Evans Bukuku. Kabla Tanzania waelewe comedy, stand up comedy, walikuwa wanafanya kuna mzee ule tulimpoteza, mzee wetu anaitwa nani? Kingwende comedy. Walikuwa wanafanya zile zinaitwa slapstick clip zile. Kama venye anafanya huyu ndugu yangu ameweka meno anaitwa nani?
Nani huyu nani mzee Majuto?
Kuna Majuto, kuna huyu nini?
Joti.
Joti, Majuto, wale wanafanya clip. Ila comedy mimi nina huzuni sana manake Uganda, Kenya na Tanzania tulianza kwa kasi sana, ila kuna wale wanakuja tena wanarejea kidogo. Ila Eric Omondi ndio rais wa comedy Afrika kote, ndio baba wa comedy, ndio mama wa comedy, ushaelewa? Ndio mzazi wa comedy, ushaelewa? So hiyo ni kitu moja nashukuru Mungu kwanza, lakini ni kitu ipo. Wakati nakuja Evans anaitwa Bukuku, sivyo? Sitawahi sahau. Show ya kwanza ya pili ilikuwa hivi hivi, manake Nakumbuka show ya kwanza kuwa na Pilipili pale amevaa kama basketballer, ila audience wanatutazama kama waelewi.
I think.
Tukaifanya 2 seasons. Ile ya tatu ikashika kabisa. Ndipo sasa tukaanza sasa kurejea kidogo kidogo. Hata nani alikuwa bado kidogo mwembamba hivi, anaitwa Koi Mzungu.
Joto.
Alikuwa mwembamba hivi. Nakumbuka alikuwa hata nikaambiwa kuna mcheshi anaitwa Koi Mzungu mnoma. Nilikuwa najua ni mzungu. Pia Mungu alikuwa anajua mzungu.
So ile picha ya mzungu ile jina inakuja ni
Nilikuwa nasikia niko backstage naambiwa, kuna kijana nataka uende umintroduce Koi Mzungu. Nikamuuliza anaongea Kiswahili? Sema maana mimi kwa akili najua ni mzungu. Nikaenda pale kusema wapi makofi, nderemo, shangwe zake, Koi Mzungu mweusi kama hii nini microphone. Sijaona mtu mweusi kama ule mzungu maishani mwangu.
hatari.
Hatari.
Kwa surprised pale.
Nikawa surprised, hata nikarejea nikamuenjoy pale. Nikasema bwana bleach. Manake sasa wapi? Akachekesha sana. Polepole kidogo baadaye tukawa na tukajaribu kuleta kina, alikuwa anaitwa nani? Sio Salvador. Kuna yule anaitwa, hii ni 2013, 2014 15. Mara kwanza mimi kuja Tanzania kuentertain ni Diamond aliniita. Alikuwa amefanya ile ngoma inaitwa Nabeba nasema nawe. Mimi nikafanya Nabeba Mawe. Ile wiki nilitoa Nabeba Mawe ndio kisha hiyo Saturday kuna Zari White Party. Ila Diamond kanipigia, akasema kaka vipi? Nilikuwa nimeongea na Diamond hapo awali, alikuwa amenitumia wimbo wa, alinitumia poster. Akasema huyu msanii wangu mpya na anatoa ngoma, naomba unipostie. Huyo ni Harmonize. Mimi hata sijui anaitwa Harmonize. Akawa ametoa ngoma inaitwa Ayola. Akanitumia Ayola. Yo, nikaiposti pale. Harmonize bado afanya hivi. Shaelewa. Shaelewa. Nikamposti pale, alafu wiki kama tatu ndio sasa Zari White Party. Diamond kaniita, nikaja nikachekesha stand up. Sasa hapo ndio sasa ikawaka moto. Ushaelewa. Lakini hapo awali nikija walikuwa wananiita kama mtu wa Churchill. After White Party ya Zari nilipoalikwa na Diamond, sasa ndio Eric Omondi. Ndio sasa Evans Mukuka akaniambia sasa twende. Baadaye baadaye cheka tu na leo tumeketi hapa.
Kenya na Tanzania kuna kipindi kama walikuwa hawaelewani hivi. Si unajua mara hip hop sijui nini nini, unajua zile mabifu ile bifu.
Vipi?
Kwa hiyo wewe ndo chanzo.
Unajua showbiz ni kama bahari, inaitwa ocean, inaitwaje? Bahari sivyo? Showbiz entertainment haiwezi survive bila showbiz. Haiwezi survive. Mara o Team Kiba, Team Diamond, hiyo ndio sasa biashara. Tunaita show alafu business. Utapata kwamba hakuna chuki. Bifu sio chuki, tutofautishe. Ile katika ile kitu ilifanyika kama for example pale Kenya kati ya Willy Paul na Diamond, mimi naona ni healthy, manake ni competition, lakini ni healthy competition. Isije ikawa ni chuki. Chuki sasa ndio mbaya. Hata ukienda Marekani utapata sijui Drake na sijui nani wana bifu. So inaendeleza show business, ushaelewa? Ila sisi ndugu, ila ile inasaidia biashara, yeah? Ni kama nilikuwa naambia ndugu yangu Kido hapa. Yeah, unakumbuka tukiwa shuleni, ila ulisoma shule gani?
Sekondari au chuo? Sekondari nimesoma.
So tupate tuseme kama pengine kuna football ama drama ama kuna mchezo tu sports, unaenda shule ingine, yeah?
Yeah. Yeah.
Alafu shule yenu ikiwa uwanjani na wale mnasema tunaye nani hamtamweza. So kuna kile competition, unacheki Diamond hamtamweza, tunasema Willy Paul hamtamweza, Sauti Sol number 1. Sasa mbwembwe tu pale, ushaelewa? Ila sio inahitajika, muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana. Sijui Harmonize, sijui Mario hawasikizani, sijui wanasikizana, ni mbwembwe tu, ila tusije tuka confuse hayo na tuingize chuki. But showbiz is very important and we must understand, we must know how to play showbiz. Yeah. Mwishowe Diamond na nani na Willy Paul watafanya collab. Yeah, watafanya kwa ngoma moja. So nile kuleta mbwembwe, Kenya tunaita mbwembwe, ila inaboa Naboa kuimba. Watu wangapi wana sauti? Wengi. Wengi. Kila mtu anaweza imba, lakini sasa lazima ulete mashabiki wanataka entertainment. Na entertainment sio wimbo tu, sio video tu. Entertainment ni kamuoa nani, kamwacha nani, kampenda nani, sijui nani, kameenda huku, amekuja na jeti, ule sijui, ushaelewa. So kachumbari hapa kidogo, kachumbari, ushaelewa, naweka mbwembwe kidogo.
Lakini Wakenya wanaonekana kwamba wote walikuwa upande wa Diamond, unajua eh? Kwa sababu ilionekana kama Willy Paul alikuwa anatafuta kiki. Na nimemwangalia kuna jamaa mmoja anaitwa Kaspol yule sijui ni nani sana huko, na yeye alikuwa anaongelea akawa na mchana Paspol ya Kaspol ya of course alikuwa anaongelea na kusema kwamba anachofanya Willy Paul ni cha kijinga afu ni kiki za kijinga, kwa sababu anachotakiwa yeye kufanya ni kukuza mziki wake, kwa sababu kwanza amemponda akasema yule kwanza mziki wake bado uko chini, na anachotakiwa kufanya ni kukuza mziki wake na sio kuweka beef na Diamond, kwa sababu hata ukiangalia jina anasema kwamba anajiita Willy Paul Msafi, na ukiangalia hata mashairi yake maneno, yani unajua zile flow na nini, ni kiwasafi wasafi ki Diamond Platnumz, unajua Simba. Ehe, sasa ndo akasema ni badala ya kuweka chuki, kwa nini asiungane na Diamond ili aweze kukuza mziki wa kwake peke yake Kenya pamoja na East Africa.
Nikuulize swali. Timu wa taifa ya Tanzania wanaitwaje? Taifa. Wanaitwa Taifa Stars. Timu ya kandanda ya Kenya inaitwaje? Harambee Stars. Mbona uje hapo niambie ati mimi niende niambie Harambee Stars wakuja waungane na taifa? Hile ni competition. Willy Paul afai aanzishe yake. Diamond ameanzisha yake. So watu lazima waelewe competition is healthy, ila si chuki. Ushaelewa? Number one. Number two, Kasipul. Unajua Kasipul? Number one si Mkenya. Ushajua hivyo? Baba Mganda, mamake Mganda, babake Mgini Bissau. Anaongea kama nani? Wacha Wakenya waongee maneno zao. Baba Mgini Bissau, mama Mganda.
Pale Kenya amesimama kama nani sasa?
Djibouti, kwa Djibouti.
Pale anavyoongelea vile amesimama kama nani?
Sielewi. Wewe utaongea kama Mtanzania, mimi naongea kama Mkenya. Kasipul si Mkenya. Anaongea kama nani? Ule yuko amekuja Kenya, ameishi kule Kenya. Kikazi, kusaidiwa pia kidogo. So hana right ya kuongelelea maneno ya Wakenya. Na yeye mwenyewe he's not a citizen.
Okay.
Kama refugee kidogo.
Kinyamwezi bana, mashavu ya kutosha ende kwa Team Refresh ambao hawa hapa wanahakikisha everything is good, everything is okay, tunaonekana fresh, tunasikika poa na una enjoy taarifa za kiburudani kutokea kwetu, si ndio?
Kabisa.
Anaitwa Mchizi Kichizi, ndio producer wa show. Ameanza mwaka na kiburi fulani hivi. Si mdogo wetu kapata pesa wapi? Pesa nyingi nini? Sema kuwa makini mjomba. Mambo haya achana nayo. Marichianti, kama kuna marichianti kuwa makini mdogo wetu. Haya.
Okay.
Lakini pia tunaye Ibra amesimama kwenye kamera namba 1, au sio bwana? Ibra Zoom, Ibra Kadabra, mtu mbadi kabisa. Tunaye Stans Lewis. Stans Lewis amesimama kwenye sound. Pole sana mdogo wetu, tunajua unaumwa. Pole sana, pole sana, tunazidi kukuombea. Huyu jamaa anapenda kazi sana. Yaani kazi hapa alipo anatembea na drip, lakini anafanya kazi.
Naomba Mchaga uone mfano wewe ukiuma mafua tu uonekani hapa.
Ana drip mkononi.
Lakini mtu anakuja na nile canyon ya drip anakuja yuko hapa.
Mimi jamani, nani ambaye hapa anaumwaga kidogo tu aje kwenye show? Nani kama sio Kaila Meje?
Mchaga sijawahi kuona uje na kile kidude.
Producer shahidi. Usimtetee ndugu yako, shahidi wewe. Unajua akimwaga kidogo tu siwezi kuja.
Kila ungekipiga picha nywe ya naumwa yani Kaila yani mimi naumwa yani.
Yaani akiumwa kwanza ukishasikia tu human. Ujue tumekwisha hapo aje huyo. Okay, mashavu kutosha pia aende kwa director Eze. Anahakikisha kila kitu kinakuwa poa kwenye swala la editing. Uncle Barik dereva wetu, tumemsahau nani?
Rama anaumwa nasikia.
Rama anaumwa jamani. Rama pole sana my brother, yuko Arusha, yuko kwa bibi, anaendelea kuuguzwa kule. Pole sana Ramadhani, kameramani wetu anaumwa. Mungu akuponye, akutie nguvu. Tunatamani kukuona ukirudi tena Januari, tuendelee na majukumu kabisa.
Na eka za da kabisa.
Kuna mtu tumemsahau hapo?
Hapana.
Labda watu wetu wa TX tu, tuwape mashavu watu wa TX pia, wakina Chaz, Good Luck, Messi, Latifa, Celebrizi, Swabrina,
Wakina Messi. Sabrina pia napo mtu wetu wa kunani.
Swabrina naumwa naye.
Oh, Sabrina pole sana. Da, pole sana. Bwana, mbona watu wanaumwa sana kwenye timu yetu?
Januari.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.